Mimi naitwa Jennifer Mushi. Leo hapa kwenye banda letu kwenye hii Tanzania Flower Expo tumekuja kuonyesha kazi zetu pamoja na bidhaa zetu ambazo tunazo, kwa hiyo tunawakaribisha. Tuna maua mengine ya aina ya Dieffenbachia. Dieffenbachia haina tofauti kubwa sana na Aglonema, lakini yenyewe yanakuwa ni makubwa, majani makubwa na yanakuwa marefu. Dieffenbachia ni maua maarufu sana kwa sababu yanapendwa, yanafurahia sana kuwekwa ndani, na kwa sababu yanakuwa makubwa, kwa hiyo inakuwa nice centerpiece.
Natamani na watu wengine waweze kupendezesha mazingira yao, kwa sababu unapopenda mimea unakuwa unaweka mazingira safi, kwa sababu hali ya hewa sasa hivi tunaona kuna hali shida ya tabia nchi ambayo inasababisha mazingira yanakuwa hayako katika hali nzuri. Hii ni air plant ambayo nimeiweka kwenye vase na nimeiweka kama unavyoona shells. Hii ni just creativity, na hizi zote nazo nimeziweka kwenye shells kwa ajili ya yani ni kwamba natengeneza tu kitu ambacho mimi mwenyewe unaona kwamba hiki kinapendeza, na hata mtu akichukua akienda kaweka nyumbani kwake kinapendeza.
Watu wengi walikuwa wanajiuliza udongo mzuri wanapata wapi? Sisi tumekuja na suluhisho la udongo mzuri unapatikana wapi? Kama unavyoona kwenye maonyesho haya tuliohudhuria leo hii, tumeleta product ya udongo ambao uliosagwa. Udongo unatokana na magome ya asilia ya mti.
Mtu mwingine atakwambia mimi sipendi maua, lakini hajui yale maua yanamsaidia yeye mwenyewe kwa afya, hata afya ya akili. Unapotoka ukaenda kuangalia zile rangi rangi zilizoko nje au ukijani ukijani ule ulioko nje, hata kama una stress ya aina gani, utajikuta tu akili yako imehamia kwenye kile kitu unachokitazama. Zile stress zako zote zinakuwa zinaondoka kwa wakati ule. Hii ni miti ya kivuli ambayo haichafui mazingira. Huu hapa unaitwa Podocarpus. Huu hapa ni mti mzuri wa kivuli au uchafui mazingira, na huu hapa unaitwa Amstel King, nao ni mti mzuri wa kivuli, hauchafui mazingira.
Kwa jina naitwa Maza Yusuf Sinare, ni CEO wa Maznat Limited, na safari hii nimewaletea jambo jipya kabisa la Tanzania Flower Expo. Tanzania Flower Expo ni nini? Ni platform ambayo nimeitengeneza kwa ajili ya kukutanisha watu wanaouza maua, miti, mimea, herbs, yani vile vitu vyote vinahusiana na mazingira. Lakini pia watu ambao wanapamba nyumba, wanatengeneza nyumba, wanatengeneza interior decor, watu wote ambao wanamalizia ujenzi wa nyumba. Kwa nini? Kwa sababu kumekuwa na mwamko mkubwa sana sana wa kupendezesha mazingira yetu, garden zetu, kupendezesha nyumba zetu. Na kwa hiyo Tanzania Flower Expo inakutanisha wauzaji wa hivi vitu na wanunuzi. Maonyesho haya yana vision ya kuwa maonyesho makubwa ambayo yatafanyika East Africa na hata ikibidi Afrika nzima, watu wapate kuona maua na vitu ambavyo vinahusiana na maua na decor na vitu vinavyohusiana na nyumba.
Kwa jina mimi naitwa Janet Minja Kaisi. Mwamko wangu wa kushiriki kwenye haya maonyesho ni kutokana na kwamba Kwenye hii industry ya maua bado haijajulikana sana na bado haijakuwa, lakini tuko wengi ambao tuna maua na tunapenda watu wapendezeshe mazingira yao ya kuishi na vile vile mazingira ya nchi kwa ujumla. Kwa hiyo tulivyohamasishwa na mwenzetu ambaye ndo amesimamia haya maonyesho Maznat, tukajikuta wengi tunatamani kukutana kwa pamoja, kwa sababu sisi wapenda maua tuna upendo pia kati yetu, na huwa tunanunua maua kutoka kwa each other na kujifunza. Tunapata mafunzo mengi sana kutokana na vile ambavyo tunaviona kwa wenzetu, na vile vile kunakuwa na products zote za maua, ziwe makopo yale ambayo tunapandia, iwe udongo tunaohitaji, vyote anakuwepo mjasiriamali mmoja ambaye ameleta bidhaa hizo. Kwa hiyo katika sehemu moja unapata bidhaa zote na kwa pamoja tunabadilishana, kwa hiyo kila mmoja wetu anafaidika. Kwa kweli natoa mwito kwa kila mmoja ambaye kama hajakuwa na mwamko wa kupendezesha nyumba au mazingira yake, afike hapa kwenye maonyesho, hatakosa kitu. Atapata kitu na atashangaa akikiweka katika eneo lake, kwa sababu maua yanazaana. Atajikuta limezaana na ataendelea kupenda kuboresha mazingira.
Kwa majina naitwa Catherine Kesi, ni brand ambassador kutokea Nyanjako TZ. Sisi tunatoa wito kwa watu mbalimbali. Tuna deal sana na artificial, lakini pia kwa hizi vitu vya kutengeneza tunaenda kwa oda. Kwa hiyo tunawakaribisha tu Watanzania, wadau wa maua, wale wanaopenda decorations. Tuna vitu mbalimbali kwa kweli. Kwa tunawakaribisha. Kama mtu huna desturi, tunakupa mwamko, unaweza ukapiga simu ukaomba ushauri how to do some stuff hivyo.
Kwa majina naitwa Adelina Cornel, ni mpenzi wa maua, lakini sio maua artificial, ni maua ya asili ambayo tunaisema ni mimea mapambo. Nimepata mwamko wa kushiriki kwenye maonyesho haya kwa sababu ninatamani kukua zaidi ya nilipo, lakini sasa ili niweze kukua lazima nitengeneze network. Kwa hiyo kushiriki kwangu kwenye maonyesho haya ni kutaka kujikuza, watu wanitambue, wajue niko wapi, wajue ninafanya nini na waje kuona nini ninachokifanya, ili kutoka hapo waweze kuhamasika kuweza kufanya na mimi biashara, lakini pia kushauriana, lakini pia kuelimishana. Wito wangu ni kuwaasa watu kwamba wanaweza wakashiriki kwenye shughuli kama hii, kwa sababu mimi ni mfanyakazi, ni mama, lakini bado ninaweza kushiriki kwa muda wangu wa ziada. Kwa hiyo ni hobby ambayo mtu yoyote anaweza akaiadapt. Anaweza akawa si mpenzi wa maua, lakini baadaye akapenda maua, lakini kupitia kupenda maua akajiongezea kipato. Kwa sababu mimi nina maua pale nyumbani ambayo nimeshakaa nayo, nimeyatunza, yameshakuwa. Sasa hivi naweza nikawa sina hela, lakini 5,000 sikosi, 10,000 sikosi kutokana na yale maua ninayoyazalisha. Kwa hiyo wito wangu ni kwa watu wote kwamba tuweze kushiriki, tuweze kujifunza na tuweze kujiongezea kipato. Ni kidogo lakini si sawa na kukosa kabisa. Faida ya kuwa na mimea mapambo, kwanza nyumbani kwako kunapendeza, hilo la kwanza. Lakini pia pili, nimeona kuna kupata kuongezeka marafiki, kwa sababu kuna watu wanatamani kwako, wanatamani kujifunza, kwa hiyo watu wale wanajenga urafiki na wewe. Lakini tatu, mimea mapambo inaondoa stress. Yaani ukiwa na mimea mapambo una shida yako, ukienda kule ukiyasemesha, stress zinaisha.
Naitwa Lauren kutoka Metal Arts and Crafts. Tuko hapa kwenye maonyesho ya maua Tanzania Flower Expo kwa ajili ya kuonyesha kazi zetu za maua.
Nimesukumwa kuja hapa kwa sababu ni njia nzuri ya kuweza kujitangaza zaidi, kuonyesha kazi zetu na nini tunafanya katika tasnia hii ya mazingira kwa ujumla. Tuna maua mengi, tuna bromeliads, tuna orchids, tuna air plants, tuna bonsai, tuna aglonema, tuna philodendron. Yaani tuna maua karibia almost yale mengi ambayo mtu yote angeweza kutamani kuwa nayo nyumbani kwake atayapata hapa Metal Arts. Yanatokea sehemu tofauti, kuna ya Thailand, kuna ya Netherlands, kuna ya Nairobi, kuna ya South Africa na mengine hapa hapa Tanzania. Yote yanapatikana hapa. Ubora wake? Ubora yana hali nzuri. Yana hali nzuri na tunajitahidi kwa kadri tunavyoweza kuleta maua ambayo yanaendana na hali ya hewa ya nchi yetu. Kwa hiyo yana ubora wa hali ya juu kama unavyoyaona ukizunguka.
Kuna faida nyingi sana, kuna faida nyingi sana za kupenda maua na mazingira. Niseme tu wazi kwamba unapopenda mazingira, mazingira na yenyewe yanakupenda. Kama mnavyojua, tabia nchi kwa mfano, hali ya miti kukatwa dunia nzima imeleta athari kubwa sana kimazingira. Ni muhimu sana kuyatunza mazingira. Tanzania tuna kauli mbiu, kata mti, panda mti. Kwa hiyo tukianza kwenye miti, sisi kwenye chama chetu cha Just Flowers tumepanda miti Kigamboni, tumepanda miti Mbweni, tunahamasisha watu kupanda miti. Kwa wewe ambaye hupendi mazingira, nikwambie, hupendi maua, nikwambie, maua kwanza yana faida nyingi. Kwanza yanapendezesha nyumba. Yaani unaweza ukakaa nje hata ndani usiingie. Yanapendezesha nyumba. Pili, yanaleta ndege wenye kuimba, uhitaji hata redio. Yaani kama pale kwangu ukifika ni ndege wanaimba muda wote. Vipepeo ambao watu tumesahau kuwaona, utawaona nyumbani kwako. Lakini cha tatu, maua yanaondoa stress. Yaani kama ukiwa na msongo wa mawazo, aidha wa kimahusiano au wa kibiashara au kikazi au kifamilia, una msongo wa mawazo, unapokuwa karibu na mimea ya Mwenyezi Mungu, unapokuwa karibu na maua, msongo wa mawazo utakutoka. Yaani maua wanaita ni anti-stress. Lakini namba 4, maua yana uwezo wa kukupatia wewe kipato. Wewe unaweza ukasema mimi sina mtaji, mimi sijui nifanye nini, sina biashara ya kufanya, lakini hapa ndani tuna watu wengi wameleta maua na walikuwa wameanza mdogo mdogo. Ukipenda maua una uwezo wa kutengeneza kipato. Ukinunua ua la kwanza, kwa mfano ukaja leo hapa ukanunua maua. Kununua ua linazaa watoto. Wale watoto ukiwalea vizuri, na wao wenyewe wanakuwa wakubwa, unawauza. Kwa hiyo maua ni fursa kubwa ya biashara. Ukiona maua huwezi, ukishapanda maua yako yakijaa pale ndani, tengeneza hata udongo, tengeneza hata mbolea, tengeneza hata mapoti ya maua, yani vile vikontainer vya kuwekea maua unaweza kutengeneza ya udongo, ya simenti. Yani ni fursa kubwa mno kwenye upande wa maua. Lakini unapopanda maua unasaidia nchi yote, dunia yote kurekebika katika ecosystem, yani ule mzunguko wote wa kutengeneza mazingira. Kwa hiyo unaisaidia dunia, unawazia vizazi vijavyo. Kwa hiyo kama upendi maua, upendi miti, upendi mazingira, una miss kitu kubwa sana. Kwanza unamkosea Mungu sana. Kwa maana Mungu ametupa mimea, tuilee, tuitunze, ile mimea itulee na itutunze, itupe oxygen. Kwa hiyo ni muhimu sana kupenda mazingira. Kama hujaanza hii hobby, nakushauri anza leo, hutojutia.